Basi ndugu zangu, kuna wizi mwingine ukiibia unaweza ukacheka mpaka uanguke baada ya kulia. Nimetoka mwenye na bajaji, nimeenda naye, nimezunguka naye, nikachukua nyama. Nilipochukua nyama nikaambia nimesahau kitu supermarket, nipeleke. Akaniambia sawa, kanyama ka kilo 4 yako. Nimeingia supermarket, nimeacha nyama kwenye bajaji. Jamani, nimenunua nunua vitu mwenyewe, natoka nje simoni bajaji. Oh, nimecheka mimi. Kaondoka na nyama kilo 4 bajaji. Nimecheka, nimetamani kulia, nimeshindwa, nikabidi tu nimwelewe bwana bajaji, inawezekana sikukuu ajala nyama na ikaona ya nini mimi nisienda kula nyama ina familia yangu. Ila popote ulipo bwana bajaji, ungeniachia basi hata kilo 2, wewe ukaondoka na kilo 2, umeondoka na yote kilo 4. Ah, yani imenibidi hapa sasa nichukue bajaji nyingine nirudi nyumbani sasa nikalie kwako. Huyo mzee si atanielewa kama bwana bajaji kaniibia nyama kilo 4 yote kasepa nayo, ndo naenda sijui hivi bwana bajaji yule ananiibia hata umjui hata kwa sura jamani. Umjui jamani? Ah, aisee, unaweza ukaibiwa kitu afu kabaki unacheka baki kusononeka. Nyama kilo 4 bwana bajaji kasepa nayo, nyama kilo 4 kasepa nayo. Namshukuru Mungu, nitafanyaje sasa? Ah, haki ya Mungu, au sijatoa sadaka muda mrefu. Ah, bwana bajaji ndio usepe na kilo 4. Ungechukua taka nusu kilo 2 tukagana, ungeniambia tu sister, bwana mimi sijala na familia yangu, na mimi pia ningesema basi nikuchukua taka kilo 1 iko nenda nacho kwa na familia na kamchele. Sasa bajaji umesepa nayo yote da, alafu mbaya zaidi sikujui. Nimekusimamisha tu, nimechukua, nimepanda hatari. Nyama imesepa.